Katika mechi tatu imefanya vizuri, imemfunga Namungo, tumetoka kupigwa goli moja na Dar es Salaam Young Africans Derby. Tumekuja kujiuliza kwenye mechi na Namungo, tunakwenda kujiuliza kwenye mechi na Mashujaa. Tunakuja kufunga goli nyingi na kujihakikisha kushika nafasi ya kwanza, japo ni kwa muda, kwa sababu wapinzani wetu hawajacheza mchezo. Tuna pointi 25, tuna goli 21. Kwa hiyo ukiangalia ni consistency nzuri sana kwa klabu kubwa kama Simba. Inahitajika sasa hivi sisi tuweze kumaintain ushindi wetu na kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi tukiwa tumaliza raundi ya kwanza.
Leo mliwalikosea wapi KMC Sam?
KMC kuna mechi ya leo walikuwa wanaingia kama timu ya pili. Ukiangalia Simba wamewazidi KMC kwenye kila idara. Hali kadhalika ukiangalia approach ya leo ya mechi, kocha alijaribu kufanya rotation ya kikosi kwenye maeneo tofauti tofauti kidogo na akampa uhuru zaidi ya Awesu Awesu, akawa yeye ndio playmaker. Ina maana kila maeneo mipira inapokuwa imedondoka basi unamuona Awesu Awesu. Yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mungu, Simba imeweza kupata point 3 na kutoka na clean sheet katika goli 4 hizi ambazo amepata kwa mechi ya leo.
Awesu Awesu, uwanja wa nyumbani ambao amekulia hapa, lakini leo anaonyesha kitu tofauti. Unamuona wapi Awesu?
Awesu ni mchezaji ambaye tunaweza kusema ni key player wa Simba Sports Club, kwamba ana uzoefu, ameshacheza ligi hii ya ndani zaidi ya timu kama 6. Ukiangalia jinsi ambavyo anacheza ni uhuru ambao amepewa na Fadlu Davids. Yote kwa yote mimi kwa kweli namheshimu, ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anachezesha timu. Ukiangalia Simba walikuwa wana asili namba 10 wawili. Kila mpira ulipokuwepo upande wa kulia kwa Shomari Kapombe unaweza ukamwona Charles Ahoua na yeye akiwa anahusika kwenye maeneo hayo. Ukiangalia magoli yote mawili ya Simba, la Shomari Kapombe ambalo amekwenda kufanyiwa faulu ndani ya 18, na ukiangalia goli la kwanza ambalo amekwenda kufunga Awesu Awesu, yote amepitia upande wa beki wa kushoto wa KMC. Kwa hiyo Simba walitumia weakness za KMC kuweza kuwaadhibu katika hafu ya kwanza na mechi, na maana walimaliza kipindi cha kwanza wakaja kumalizia kipindi cha pili. Yote kwa yote nashukuru benchi langu la ufundi Simba Sports kwa jinsi gani ambavyo wachezaji wanabadilika mechi hadi mechi, na naamini kabisa kauli yangu mbiu mimi ni ile ile kwamba siwezi kuwapa Simba ubingwa kwa sababu ya kwa moto.
Kwa moto huu au unajiogopa Sam?
No, hii ni kauli yangu ambayo mimi nimeanza nayo toka Simba iko pre-season. Siwezi kwenda kuwapa Simba ubingwa kwa sababu hiki ambacho anakifanya ni kwenye timu ya daraja la kati.
Kwa Yanga hii ya
Lakini labda tutakapokuja cheza na timu ambayo labda iko daraja ya juu, najua kuna mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Ukiangalia mechi ya Mashujaa ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana. Yote kwa yote mimi naamini kabisa Simba itafanya vizuri, lakini kwangu mimi siwezi kusema kwamba naipa ubingwa.
Au unajiogopa bana?
Hapana, mimi ni mtu wa mpira, naangalia jicho langu la tatu kwa sababu najua mpira na nauheshimu. Ukiangalia Simba kuna makosa mengi ambayo yanajionyesha na yanajitokeza. Angalia rotation ambayo imefanyika ya kumuingiza Hussein Kazi. Hussein Kazi amekuja kuingizwa at least apate confidence nzuri ndani ya backline ya ulinzi, lakini bado kuna makosa mengi kwa sababu hapati nafasi nyingi sana kucheza kwenye mechi na mechi. Kwa yote kwa yote mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kocha anafanya rotation ili kuja kutengeneza balance ya mchezaji mmoja. Mwangalie Deborah Fernandez Mavambo anaingia mechi ya leo, lakini amewahi kumtoa kwa sababu anahitaji kuitengeneza Simba bila Mavambo. Je, inaweza kushine? Kwa hiyo kuna kitu nafikiri Davis anakitafuta ndani ya Simba Sports Club bila Mavambo. Kwa hiyo yote kwa yote naamini kabisa anahitaji kutengeneza kikosi kikubwa ili Simba hiyo ina upana mzuri wa kikosi, ili hata kama baadhi ya wachezaji key player wanakosekana bado Simba iweze kupata matokeo.
Dali limewaka kwa Simba.
Mimi naamini Simba Sports kwa hiki ambacho anakifanya, kila mtu ambaye anatazama kwenye mchezo wa mpira miguu kuna kitu ambacho anaiona Simba imebadilika na tunahitaji kupata vitu vizuri zaidi hii. Lakini yote kwa yote mimi naamini kabisa kwamba bado kuna vitu bado Simba havijakaa sawa, ila kwa timu hii tunaweza tukavimba na kusema kwamba tuna timu bora, lakini sio kwa msimu huu. Tutakuja kupata mafanikio mazuri zaidi kwenye misimu inayokuja.
Jean Charles Ahoua anastahili kupata MVP wa mechi ya leo.
Of course ukiangalia ni mchezaji ambaye amefunga leo, amefunga goli lake la tano, si ndivyo? Ana goli la tano, ana assist zake 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamwona kabisa ana kitu ambacho anakuja kuiofa Simba kwa msimu huu na misimu inayokuja.
Unaiona ukilinganisha Simba hii na Yanga ambayo sasa hivi kesho inacheza, unaziona zipo katika mzani ambao unawiana?
Na mzani Simba hii na Yanga ambayo tayari imeshatengeneza daraja lake, huwezi kuenda kukulinganisha kwa sababu Yanga tayari ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo kwenye asilimia kubwa za ubingwa kwanza huwezi kuipa Simba ubingwa.
Kwanza lazima uanze kwenda kuwapa ubingwa Yanga kwenye makaratasi. Nazungumzia football. Football ndio inaongea hivyo kwamba Yanga ni mabingwa watetezi. Moja kwa moja kwanza unaenda kuwapa ubingwa wale kwa sababu wao ndio mabingwa watetezi. Yote kwa yote mimi naamini Simba yupo kwenye ushindani na italeta competition kubwa sana, lakini sio kuchukua ubingwa kwa 24 25.
Mimi natamani kama vile useme unaipa nafasi ya Simba kidogo hata kuchukua ubingwa msimu huu, maana gari limewaka.
Hapana, mimi sipendi kuongea ushabiki maandazi. Mimi naongea ushabiki ambao ni wa mpira. Simba ana asilimia 30, Yanga ana asilimia 60 ya kuchukua ubingwa. Hizi 10 tunawapa timu nyingine kuweza kumaintain katika nafasi zao.
Tuendelee. Unamuonaje Okejepha? Maana amecheza lakini kama watu hawamuelewi hivi.
Nani?
Okejepha.
Okejepha ni midfield mzuri, lakini kupewa nafasi mara kwa mara kidogo ndo inamtengenezea kutokuwa na confidence nzuri, lakini ni midfield mzuri ambaye mimi pia nafurahia. Mchezaji yoyote anapopata nafasi mara kwa mara kuna kule kujiamini ndani ya timu na anafanya vizuri, lakini kukosekana kuna kitu kinaitwa consistency yake inakuwa sio nzuri. Yote kwa yote mimi naamini tunamuona kama sasa hivi Chamou Karaboue ni mchezaji ambaye anakupa kitu ambacho wewe mwenyewe unakiona, yap, kuna kitu anakitengeneza sasa hivi, anarudi kuwa beki bora sasa hivi, hata kama Hamza hayupo, kuna kitu unasema yap, kuna kitu tunakipata. Partnership baina ya yeye Che Fondoh Malone na Chamou Karaboue ya inakuja kutengeneza picha nzuri. Asante sana.